Wewe ni mmoja wa mtu ambaye unateswa na tatizo la kutokutimiza ndoto zako, yaani kila jambo ambalo unalianza unaishia njiani, hakuna kitu ambacho kinafanikiwa kwenye maisha yako, iwe ni biashara, iwe ni mradi wowote ule ambao unataka kuanzisha, labda kujenga nyumba, ama unataka kwenda safari, ama unataka kuolewa, ama unataka kwa chochote kile, kinakwenda kina katika ghafla. Tunasema ni kama mtu anazima mshumaa kwenye maisha yako. Basi baki na mimi hapo uweze kunisikiliza na kupa mwongozo gani ili uweze kufanikisha ndoto zako kwa huu mwaka 2026. Kama ni mara yako ya kwanza unanitembelea hapa, hakikisha unabonyeza hayo maneno hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele itakuja, umebonyeza, hongera sana, umekuwa mwanafamilia wetu. Lakini pia utapata madarasa kwa haraka sana, yani darasa lote likiwekwa hapa, basi hapa utakuwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vipya. Kwanza kabisa inatakiwa uelewe kila kitu unachokiona kwenye mwili wako kina kazi kubwa sana, ila ni wewe tu kutambua kwamba hiki kitu ambacho nimepewa kwenye mwili wangu kinaweza kunisaidia nini, kama ambavyo nilishaelekeza kwamba ulimwengu una vitu vingi sana vya asili ambavyo vinaweza vikatatua changamoto yako endapo tu ukikaa na utulivu na kutafakari kuhusiana na vitu ambavyo vipo katika ulimwengu, ukiacha kuwa busy sana na mambo ambayo sio ya asili. Moja kwa moja nitaanza kukupa mwongozo ambao utaweza kufikisha pale ambapo wewe sasa unapataka ama unapahitaji. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo: tafuta kikombe cha glasi ama tuseme bakuli ama iwe chupa, iwe jagi, chochote kile cha msingi iwe glasi. Ukishapata hilo glasi, weka mkojo wako wa asubuhi. Hakikisha unaamka saa 9 usiku, na siku nzuri ni siku ya Alhamisi ama siku ya Jumapili, lakini ningekushauri fanya hili zoezi usiku. Kwa mfano Jumatano unalala unaamka ule usiku ambao unakuwa umeshapinduka ni siku ya Alhamisi, ama Jumamosi unalala unaamka ule usiku ambao umepinduka ni Jumapili. Ule usiku wa saa 9 amka, andika malengo yako yote ambayo unayataka kwenye maisha yako. Chukua peni yako ya blue, karatasi ama makaratasi, mimi sijui wewe vile vitu ambavyo unataka vitokee kwenye maisha yako, sielewi. Kwa hiyo andika, na unapoandika tumia sasa hivi, andika sasa hivi, ama ninashukuru nina 1 2 3. Mfano sasa hivi nimejenga nyumba moja hivi, unaeleza ile nyumba jinsi ilivyo, jinsi unavyoiona ndani yako. Sasa hivi ninaishi na familia yangu, labda nina mke hivi, anaonekana hivi na hivi, ananipenda, ananijali, ananisikiliza hivi. Ama sasa hivi nina watoto wenye afya njema hivi, ama sasa hivi mimi ni mzima, ni hivi na hivi na hivi. Andika vile ambavyo wewe unataka vitokee kwenye maisha yako sasa hivi, ama ninashukuru nina pesa nyingi sana, ama nina wateja wengi sana wanamiminika kwenye biashara yangu. Hivyo unaweza ukaandika kwa muundo wa sasa hivi ama nashukuru. Ukishaandika, ukishamaliza kabisa kuandika kila kitu chako, ule mkojo wako utaweka kwenye ya hicho chombo chochote kile cha glasi, usijaze, hakikisha unakuwa tu nusu. Chukua hayo makaratasi yako ama hilo karatasi, dumbukiza kwenye hayo maji. No, dumbukiza sio maji, dumbukiza kwenye huo mkojo ambao umeweka, mkojo wa asubuhi, dumbukiza vizuri. Kama utakuwa na chumvi ya mawe kidogo, basi unaweza ukachukua kidogo pia ukadumbukiza umo. Ukishamaliza kudumbukiza, utashika hicho chombo chako, kama itakuwa ni glasi, kama litakuwa ni jagi, kama litakuwa ni bakuli, sogeza karibu na kifua chako. Utakaposogeza karibu na kifua chako ukiwa umeshika na mikono yako miwili, pulizia pumzi yako mara 7. Hakikisha unatunza mahara ambapo unajua kabisa hakuna mtu ambaye atasogelea hilo tambiko lako. Ukishamaliza siku ya tatu, zitapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, asubuhi sana hakikisha una no, siku ya nne, ya siku ya nne asubuhi, na maana ishinda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne asubuhi utatoa hayo makaratasi ama utatoa hilo karatasi, itategemea na wewe vile ambavyo umeandika. Utatoa, utaanika kwenye jua kali. Kama jua hamna, basi utatoa tu, utaweka hivyo hivyo nje, cha msingi likauke, yani lile karatasi likauke. Lakini utakapoweka nje likauke, lianzie lile jua la asubuhi linavyochomoza, ifike mwisho saa 5 ama saa 6, isivuke hapo. Kwa hiyo likisha kauka kabisa lile karatasi lako ama yale makaratasi yako, tafadhali tafuta bakuli jipya la udongo, choma vizuri hayo makaratasi ama hilo karatasi, choma vizuri kabisa. Ukisha choma, ukimaliza kuchoma ule unga wake, chukua kiasi kidogo sana, yani kidogo sana, Nyunyuzia kwenye mafuta ambayo unapaka. Unaweza ukanyunyuzia hata kwenye mafuta ya nazi, ukachukua kiasi kidogo kutoka kwenye mafuta ya nazi, basi ukipaka ile mafuta yako mengine tu yale ya kawaida, unachukua hayo mafuta unakuwa unapaka tu kwa kurasharashia kwenye mwili wako. Ama kama utapata mafuta ya mzaituni, basi utachukua kidogo utanyunyuzia kwenye mafuta ya mzaituni, basi utakuwa unapaka kwa kurasharashia sehemu zinazoonekana pindi unakwenda kwenye shughuli zako. Narudia tena, paka mafuta yako tu kama kawaida unavyopaka hayo, paka kama manukato, yani kidogo, paka hivyo sehemu za kurasha. Ukiona mtihani, chukua kidogo sana tafadhali. Narudia tena, chukua kidogo sana. Unaweza ukanyunyuzia hata mafuta yako unayopaka hata kama ni lotion, lakini kwa wale watoto wa kike ambao wanatumia zile losheni za makemiko sana, sishauri, yani sishauri hicho kitu. Kwa kama labda unatumia mafuta ya asili ambayo labda ni shea butter ama mafuta yote ambayo unaona wewe haya hayana kemikali, basi unaweza ukatia ako kaunga ka karatasi ambalo tayari umeshachoma, unaweza ukatia kidogo mo ukakoroga na mkono wako wa kulia kidole cha katikati ukakoroga vizuri, ama ukatikisa vizuri. Basi anza kupaka tu vizuri ukiwa na furaha na amani pindi unakwenda tu kwenye shughuli zako. Ukitoka kuoga wewe haina shida, paka tu. Kwa hiyo utachagua wewe kile ambacho unakiona ni rahisi kwako. Sasa unaweza ukaniuliza, ehe, nikishafanya hivyo, maana hili ni swali ambalo huwa naulizwa na watu wengi sana. Nikishafanya hivyo, hiyo miujiza yangu itatokea muda gani? Tayari sasa hivi. Yaani sasa hivi kwanza unaweza ukaroweka tu kwenye ile mikojo ukashangaa tayari mambo yako yameanza kufunguka, madili yameanza kufunguka. Ulikuwa uitwi kazi ukashangaa unaitwa. Labda mchumba alikogeuka ukashangaa yeye tayari anakuambia ndoa, mimi nafunga ndoa, ukabaki unashangaa. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kutokea sasa hivi, wala usiwe na mawazo sijui lini, saa ngapi, hapana. Mungu ama ulimwengu unafanya kazi sasa hivi, muda huu sasa hivi. Kwa hiyo wewe sasa hivi jitamkie maneno mazuri sasa hivi. Hakuna kesho sijui mwaka, hapana. Sasa hivi chochote unachokitaka leo unakipata sasa hivi, sasa hivi unakipata chochote ambacho unakitaka. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unapokea kila kitu ambacho unakitaka sasa hivi, kila ambacho umekuwa ukikisubiria kwa miaka 10 ambayo imepita huku, sasa hivi unakwenda kukipata. Baraka zako unakwenda kuzipokea mwaka huu 2026 baada tu ya kupata bahati ya kusikiliza ile darasa. Kwa hiyo kama utakuwa umependezwa na ile darasa, hakikisha unatuwekea like. Kama kuna namna fulani unaona umepokea, umefunguka, umejisikia baraka, umeona kabisa kwamba ni muujiza fulani umetokea kwenye maisha yako baada ya kusikiliza hili darasa, hakikisha unaandika tu kwenye comment, napokea ama nimepokea, nashukuru. Sasa hivi mimi nina, unaweza ukaandika chochote, sasa hivi mimi na biashara yangu kubwa hivi na hivi, unaweza ukaandika chochote kwenye comment ama ukajisemea mwenyewe ndani yako. Kwa hiyo kwa leo zawadi ambayo niliwaandalia ndio hiyo, na imani watu wengi wamepona sana kupitia hiki ambacho nimekitoa kwa siku hii ya leo.